Tunaweza kuonana leo?
Saa ngapi na wapi?
Hata sasa hivi. Kama unaweza njoo nyumbani haraka sana.
Sawa, nakuja.
I can't forget you. I can't.
Hivi Bilivu, mnanichezea mchezo si ndio? Wewe na wewe mwenzako Max.
Mchezo? Kivipi yani?
Bilivu, nataka kujua yule ambaye amezikwa pale alikuwa ni Trisha kweli?
Aika, kwa 100% nina uhakika. Na kuhusu yeye Trisha kufa, alikufa katika mikono yangu.
Ndugu yangu, vipi? Naona unachekicheki kidogo tamthilia.
Yeah, si unajua tena ni asubuhi na kama unavyojua sasa hivi hatuna kazi yoyote ile. Ni lazima tuamkie kuangalia TV.
Okay. Mimi ndo naelekea katika ile safari. Nadhani nitakaa wiki au siku 4 kama nikiwahi kufanya makubaliano na wale jamaa, kwa sababu hii ardhi ina migogoro sana.
Sawa. Mimi nikutakie safari njema, lakini pia nakuombea kila kitu kiende sawa.
Amin, insha Allah. Sasa mimi ndo naondoka mke wangu. Naamini nimekuacha katika mikono salama sana. Hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Sawa mume wangu, mimi nakuombea tu kwa Mungu, kila jambo unaenda kufanya huko likiwa la mafanikio, na pia uweze kurudi nyumbani ukiwa salama.
Amin. Nakupenda sana kipenzi cha moyo wangu.
Nakupenda zaidi mwanaume wa maisha yangu, lakini pia naomba uwahi kurudi. Si unajua umemwacha mwanamke wako akiwa yuko sawa. Uwepo wako ndo dawa katika maisha yangu.
Usijali kipenzi changu, sitochelewa kurudi. Na unajua kabisa udhaifu wangu kukaa mbali na wewe. Hivyo hicho ndo kitafanya mimi niwahi kurudi nyumbani. Lakini pia kama hali ikiwa mbaya, nitaongea na Birivu atakupeleka hospitalini. Na kwa bahati nzuri zaidi sitaondoka na gari, hivyo Max yupo.
Sawa.
Kaka, mimi naenda. Nakuamini sana kwa sababu wewe ndio mkono wangu wa kulia.
Kuwa na amani kaka. Wewe nenda kafanye kazi.
Ciao.
Shem, mimi niko ndani.
Sawa, mimi niko hapa. Kama kutakuwa na tatizo lolote, usisite kuniambia shem langu.
Sawa.
Halo. Tayari Abi ameshaondoka.
Hakikisheni mnafanya hivyo bila kukosea na bila kuacha ushahidi wowote ule. Nadhani huu ndo muda sahihi wa kufanya hiyo kazi. Sawa, niwatakie kazi njema.
Vipi, kuna tatizo? Mbona baada ya kuniona mimi umeshtuka sana?
Hamna, nilikuwa tu naongea na simu.
Okay. Kitu ambacho nimeenda kukitafuta nimekikosa, ila nimechukua hiki, naamini ni kitamu na utakipenda.
Mimi chochote kile ambacho wewe utakipenda, nitakipenda pia, maana nakuamini.
Haya, inabidi tule sasa, kwa sababu mchana kutwa tumetembea bila kula kitu chochote kile.
Mpenzi, acha haraka basi, njoo kwanza ule, halafu ukaoge. Ukishaoga utakula, utakula tena.
Nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia, ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Natangaza nampenda, uwe hapa.
Shemu. Shemu. Vipi? Kuna tatizo?
Tumbo. Unaniuma sana, naomba nipeleke hospitali.
Basi sawa, ngoja nimpigie Tiger.
Kaka, vipi? Mnaendeleaje huko?
Salama kaka, ila sio salama sana.
Una maana gani kusema sio salama sana?
Trisha.
Trisha? Trisha amefanya nini?
Pole sana Abi. Ukweli upo hivyo kuwa Trisha hatupo naye tena.
Hapana. Hapana Believer, haiwezekani.
Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani.
Sasa kipi ambacho hujakielewa hapo?
Sasa kama Trisha tayari ameshakufa, huyo ambaye Habi anasema yupo ni Trisha yupi?
Mimi nadhani utakuwa ni mzimu wake ndio unaotusumbua. Ni lazima tufanye jambo hapo.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee.
Mbona umeniita haraka haraka hivyo? Kuna shida gani?
Wewe ni msaliti kwangu, si ndio?
Una maana gani kusema mimi msaliti?
Usijifanye uelewe Melissa. Mbona nazungumza lugha nyepesi tu hapa? Wewe una mwanaume mwingine zaidi yangu mie. Na mnapendana sana na tayari mshaoana.
Sio kweli. Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako. Kwa nini lakini unaongea hivi?
Acha kunifanya mtoto mdogo Melissa. Wewe una mwanaume mwingine na anaitwa Abi. Kumbe wewe muongo eh? Unajifanya mtaratibu. Kumbe una mwanaume zaidi ya mmoja. Haya sasa, niambie mimi ni wangapi?
Tashi, mbona sikuelewi lakini? Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako. Mimi naomba nielewe basi.
Ah, kumbe unajifanya mjanja. Sasa twende kwa huyo mwanaume wako.
Oh, yeah. Oh. Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. Hadithi nzuri ya mapenzi nilianzisha mimi na wewe, peke yangu mimi siwezi, fanya urudi nikuone. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa mimi na